Habari guys, leo nina surprise kwa wateja wangu wote ambao huwa wananipigia simu, kwa wale ambao wako nje ya nchi na ndani ya nchi. Leo nimekuja na surprise nzuri kabisa. Kaa kwa makini uweze kunisikiliza kwa makini, lakini vile vile uwe mwelewa, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification ili kuweza kupata new updates pindi pale ambapo tutakuwa tuna upload video kama hizi za mafunzo. Mimi ni mtaalamu au ni mganga wa mitishamba ambaye nasaidia kutatua matatizo mbalimbali kupitia mitishamba. Tuseme ni mganga wa kienyeji, lakini pia natoa tiba. Tiba ambayo naitoa, natumia mimea, natumia matunda matunda, vitu mbalimbali, lakini leo nimekuja na vitu vitatu. Cha kwanza nimekuletea jani hili hapa ambalo unaliona. Jani hili mara nyingi huwa linapatikana maeneo ya jangwani. Maeneo ya jangwani au sehemu ambayo ni kame, basi jani hili utalikuta liko kijani kama unavyoliona. Lakini pia ukiling'oa, mzizi wake huwa unakuwa mrefu kama unavyouona. Lakini pia hizi ni vitu ambavyo vinatuzunguka katika jamii. Huu unaitwa ni mlonge. Mlonge, vyote hivi nitavielezea kazi yake, lakini pia hapa na kipeke hiki. Hiki ni kipeke cha parachichi. Parachichi baada wewe ya kulila, unatupa kipeke chake, lakini kipeke kama hiki ni tiba nzuri sana nafikiri. Ni tiba nzuri kama utazingatia maelezo yake. Lakini nimesahau kitu kingine ambacho sijaweza kukipata hapa. Kitu hicho ambacho nimeshindwa kukipata ni kifuu cha nazi, nacho kwenye tiba hii kilitakiwa kiwepo. Lakini vile vile pia nitaanza kuelezea kitu kimoja kimoja. Kwa nini nimekuja na vitu kama hivi? Nimeona kuna baadhi ya watu wengi ambao kimaisha na mustakabali mzima wa maisha, wengine wanapata shida, wanasumbuka na maradhi mbalimbali ambayo yanawazunguka na mengine yamekuwa ni magumu sana, hayatibiki hospitali. Lakini nataka nikwambie ipo mitishamba ambayo mitishamba hii inakuwa ni dawa nzuri kabisa kama utafata maelekezo na kama utakuwa unadharau, kwa sababu hata kwenye maandiko matakatifu Biblia inaeleza kabisa kwamba majani mtayatumia ni kama dawa, lakini pia matunda mtayatumia kama chakula. Na ndio maana nimekuja na vitu kama hivi. Hili ni tunda ambalo kila siku kila mmoja analila, lakini huu hapa ni mti wa mlonge ambao wengi wao ukifika wanakuwa wamefanyeje, wameipanda, lakini wamepanda tu hawajui kazi yake. Sasa nitaanza kuelezea hiki unachokiona. Hiki ni kipeke cha parachichi. Kipeke hiki cha parachichi ni dawa nzuri sana kwa wale wanaosumbuliwa na ulcers au maarufu kama vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vimekuwa ni gumzo sana kwa watu mbalimbali na duniani kote. Hii nafikiri vidonda vya tumbo imekuwa ni mtihani na hospitali nyingi basi zimeshindwa kuweza kutatua tatizo hili kwa watu. Lakini mimi Dr. Mwafilombe nimekuja leo na somo kabambe kabisa, na kama utayafata maelekezo haya utapigia simu utanishukuru, kwa sababu si rahisi kutoa kitu kama hiki kwenye hadhara kama hii. Hivyo basi kama ungeweza kunisikiliza, unaweza ukatega sasa sikio lako kwa makini ili niweze kukuelekeza kwamba vitu hivi vinasaidia kutibu nini. Haya majani mlonge. Mlonge ni dawa ambayo inasaidia kutibu matatizo ya pressure. Pressure yoyote ile, iwe ya kupanda, ya kushuka. Na pia ukitaka pia kuagiza, unaweza ukanipigia simu, basi nitakuagizia popote ulipo na vitaweza kukufikia kama imekuwa ni ngumu sana kukupata kwako. Ninavyo vitu vingi sana, yani ninazo mbegu hizi nyingi sana zipo huko ndani, kuna watu mbalimbali ambao huwa nawatumia. Sasa nitaanza kueleza kitu kimoja baada ya kingine. Kitu cha kwanza ambacho naanza nacho ni kuanza na hiki kipeke cha parachichi. Kama nilivyosema hapa, kilichokosekana Ni kitu kimoja ambacho ni kifuu cha nazi, nimeshindwa kukipata, lakini kifuu cha nazi nafikiri bila shaka watu wengi nazi wanaifahamu, nazi wanaifahamu vizuri kabisa. Hivyo basi utachukua pamoja kipeke hiki pamoja na kifuu cha nazi. Hiki kipeke ukishakula parachichi lako, kipeke hiki kimenye yale maganda ya juu kiwe kama hivi unavyokiona. Ukishakimenya kiweke ndani aidha sakafuni, yani usikiweke kwenye jua, kiweke ndani, uelewe, kiweke ndani kwa muda wa siku 3. Ukishakiweka ndani kwa muda wa siku 3, kiache kivunde. Kikishavunda kwa muda wa siku 3, vichukue vipeke kama hivi, viblendi vizuri kwenye blender, au kama unaweza ukasaga au na mashine yako, wengine wana mashine, unaweza ukatwanga kwenye kinu, unaweza ukakiblendi ukatoka unga unga. Ule unga unga utakao upata, uweke uhifadhi kwenye kikopo kizuri ambacho kiko safi na salama. Baada ya hapo, chukua kifuu cha nazi. Ukishachukua kifuu cha nazi, kichome moto. Ukishakichoma moto kile kifuu cha nazi, chukua unga wa kipeke hiki cha parachichi ambao tayari umeshausaga. Baada ya hapo uchanganye vizuri kwa mchanganyiko mzuri. Unaweza ukachanganya aidha kwa kutumia blender kavu, ukachanganya unga ukachanganyikana vizuri kabisa, kipeke cha parachichi pamoja na majivu ya kifuu cha nazi. Baada ya hapo unachotakiwa kukifanya, kunywa dozi hii kwa muda wa wiki 2. Ukishakunywa dozi hii kwa muda wa wiki 2, asubuhi chukua kijiko kikubwa cha chakula, chota unga au unga wa hiki kipeke cha parachichi ambao kina mchanganyiko wa majivu ya kifuu cha nazi, weka kwenye kikombe, tumia maji ya moto, tumia maji ya moto. Ukishatumia maji ya moto, basi moja kwa moja kunywa asubuhi, mchana pamoja na jioni. Kunywa asubuhi, mchana pamoja na jioni kwa muda wa wiki 2, basi vidonda vyako vya tumbo utakuwa umepona kabisa na utarudi kunishukuru. Utarudi kunishukuru. Hii ni tiba ambayo nimemaliza, tiba ya kwanza. Lakini tiba ya pili nina huu mlonge. Huu mlonge nimesema kwa wale ambao hawana na wanaweza wakanipigia simu nikawatumia kwa gharama nafuu kabisa. Mlonge ni dawa nzuri sana wale wote wenye presha ya kupanda na kushuka. Lakini pia ukitaka dawa ya kwangu mwenyewe niliyoitengeneza mwenyewe ukasema nikuagizie, basi naweza nikakuagizia. Cha msingi wewe nipigie simu. Ukishanipigia simu niambie na tatizo la presha ya kupanda na kushuka, nitakutumia. Kuna majani mengine ambayo hapa sinayo, lakini nikipata muda, ukiendelea kukaa kwenye hii channel, basi nikipata muda nitakavyoenda kuchimba, basi nitakuonyesha ni vitu gani natibu. Sasa hivi hapa kwa wale wenye pressure ya kupanda na kushuka, kwa ajili ya kufanyeje? Kwa ajili ya kushusha hiyo pressure au kupanda hiyo pressure na kuifanya pressure yako iwe balance, yani iweze kuwa normal. Iweze kuwa normal. Unachotakiwa, tafuta mbegu za mlonge kama hizi. Hizi mbegu zinamenyeka mpendwa. Hii mbegu inamenyeka tu vizuri. Ukishaimenya namna hii, kuna kakipeke kiko humu ndani. Hiki ni kipeke cha mlonge, itatoka mbegu kama hii. Hii mbegu unachotakiwa uvimenye. Ukishavimenya, kama una pressure ya kupanda na kushuka, vipasue katikati. Vipasue katikati, unavipasua katikati kama hivi, unavimenya vizuri, kisha unavipasua katikati, inakuwa kama hivi, inakuwa kama hivi. Umeona? Vinakuwa vidogo vidogo kama hivi. Vikishakuwa vidogo vidogo kama hivi, viwe vitatu. Sasa hizi mbegu nazitafuta zinakuwa ziko tatu. Baada ya hapo zimenye. Ukishazimenya, kunywa tatu tatu, asubuhi, mchana pamoja na jioni. Unaweza ukavitafuna na pia na kipeke hiki. Hiki ni kipeke cha parachichi. Unasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo. Unasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo. Unateseka, unalia. Unaenda hospitalini kila siku, wenzako wanapona. Wenzako wanapona kupitia mitishamba. Hiki kipeke unakikata vipande vipande vidogo vidogo sana. Ukishakula lile parachichi, kile kipeke unakiweka ndani, kinavunda siku 3.
Kishavunda siku 3 utakibendi au utakisaga. Ule unga unga wake unaweza ukautumia kuweka kwenye chai, kwenye maji ya moto. Maji ya moto ukawa unakunywa kila siku kikombe kimoja. Huu unga wa kipeke cha parachichi ukishakisaga, tafuta kifuu cha nazi. Ukishatafuta kifuu cha nazi, kichome moto. Ukishakichoma moto, yale majani, majivu yake changanya na huu unga wa kipeke cha parachichi. Ukishachanganya utakunywa kwa muda wa wiki 2. Unachukua tu kiasi kidogo cha unga wa mchanganyiko wa kipeke cha parachichi. Baada ya hapo utaweka kwenye kikombe cha chai asubuhi, mchana na jioni. Vumilia tu kwa muda wa wiki 2 mfululizo. Fanya hivyo. Vidonda vya tumbo utavisikilizia kwenye bomba. Wakati wenzako wanalia, basi wewe utakuwa unafurahi na unafurahia. Mitishamba ilitumika toka zamani. Mitishamba ilitumika toka zamani. Hakuna mtu almost ambaye amezaliwa na vidonda vya tumbo, na Mungu hakuumba hospitali, aliumba mitishamba. Kasome kitabu cha Ezekiel 47:12 utaligundua hilo. Kwa hizi ni tiba asilia, ila watu hawazifahamu, na tupo wachache ambao tumerisishwa vitu kama hivi. Kwa ukinihitaji sana au ukihitaji mawasiliano, una tatizo lolote lile, tatizo lolote, iwe ni kuibiwa mali, ipo mahakama ya haki ambayo huwa inahukumu kwa haki. Lipo baraza la haki ambalo huwa linahukumu kwa haki. We nipigie simu kwa nambari 0767785144, au namba zangu unaweza ukazipata hapo kwenye jina. Hiyo namba hiyo hiyo naitumia WhatsApp pia. Njoo nifate, nielekeze tatizo lako, nitakupa ushauri au ufanye nini au tufanyeje au utumie nini. Dawa mitishamba jamani ipo, asikwambie mtu, mitishamba ipo, isipokuwa watu wamefungwa na watu hawaelewi. Hizi ni tiba za asili kabisa ambazo zinafanya kazi kwa weledi mzuri. Asanteni sana.